Ujenzi wa kanisa letu la Kyele unaanza. Asante sana.
Kumwimbia Mungu kwapendeza. Kumwimbia Mungu ni kuzuri tena kwapendeza sana. Mwimbieni Bwana msifuni. Mwimbieni Bwana msifuni Mungu wa utatu. Kumwimbia Mungu kwapendeza. Kumwimbia Mungu ni kuzuri tena kwapendeza sana. Onjeni muone Bwana yu mwema, katika uzuri wake huyo mtakatifu. Onjeni muone Bwana yu mwema, katika uzuri wake huyo mtakatifu. Tuimbe tena tuimbe. Tuimbe kwa furaha tukimsifu Mungu Baba muumba vyote. Tuimbe tena tuimbe. Tuimbe kwa furaha tukimsifu Mungu Baba muumba vyote. Nasi tuimbe. Tuimbe kwa furaha tukimsifu Mungu Baba muumba vyote. Nasi tuimbe. Tukimsifu Mungu Baba muumba vyote. Nao waimbe. Waimbe kwa furaha wakimsifu Mungu Baba muumba vyote. Nao waimbe. Waimbe kwa furaha wakimsifu Mungu Baba muumba vyote. Nao waimbe. Waimbe kwa furaha wakimsifu Mungu Baba muumba vyote. Nao waimbe. Waimbe kwa furaha wakimsifu Mungu Baba muumba vyote. Sote tuimbe. Tukimsifu Mungu Baba muumba vyote. Sote tuimbe. Tukimsifu Mungu Baba muumba vyote.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Asante kwa siku hii uliotupa, e Bwana, tukuabudu wewe, na asante kwa muda uliotupa kulisikiliza neno lako. Tunaomba useme na mioyo yetu na maisha yetu, e Bwana, na unitumie mtumishi wako kunena na watoto wako yale Mungu uliyokusudia leo yasikie, ili Bwana yatufae sisi wote katika maisha yetu ya sasa, lakini pia kama maandalizi ya kuja kwako kwenye uzima wa milele. Tunaomba hivi na kuamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Neno tulopewa leo ni Yohana sura ile ya 9 na mstari wa 24 mpaka wa 34. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 24 mpaka mstari wa 34. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alitenda nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawaambia, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akamwambia, Hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tujue ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu, na ya kuwa mapenzi yake humsikia, kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu akamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Amen. Naomba mketi. Mpendwa mchungaji kiongozi, Mchungaji Spika Urio, Mwinjilisti Alpha Tenga, mpendwa mwinjilisti wetu Richard Moshi, mtoto wa nyumbani pamoja na timu yako, wapendwa wazee wa kanisa mliopo, watumishi wa Mungu, waimbaji, washarika wote wa Kyele, wakubwa kwa wadogo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina mshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa kwa yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa washarika na viongozi mliopo hapa, napenda kumtukuza Mungu sana ambaye amenipa muda mwingine baada ya mwaka na nusu. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka tulikaa pale, wale waliokuwepo, hebu tuone, tupungene tuonane kama tulikuwepo pamoja hapa. Siku ile tumefungua mtaa hapa. Siku ile ilikuwa siku ya furaha sana, nakumbuka. Wengine wenu mtakumbuka, waimbaji hasa mtakumbuka. Na toka wakati ule sikupata tena nafasi ya kuja. Leo Bwana amenipa neema ya kufika. Na nina shauku kubwa moyoni kuwa pamoja nanyi leo. Na kwa kweli nimemshukuru Mungu sana. Nilikuwa nikifuatilia, ingawa hamkujua kama nafuatilia, lakini nilifuatilia kwa karibu sana, nikajua jinsi ambavyo mnaendelea kumpenda Kristo na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaacha kwenye hema pale, lakini leo nimekuta mnaabudu mahali pazuri mahali hapa. Hongereni sana. Hongereni kabisa. Na hii ni ishara ya kwamba ile mbegu iliyooteshwa inaendelea kukua na kuongezeka. Na mmekaa kwa wingi kabisa hapa. Nilifikiri pengine mlipoona mtaa unaanzishwa wengine wangerudi nyuma, lakini namshangaa Mungu jinsi ambavyo kanisa hili limejaa wala halitoshi. Na kwa hiyo nimefika hapa kuungana ninyi tupige rato ili kazi ya Bwana ianze na tuwe na kanisa kubwa na zuri katika eneo hili hapa. Mchungaji, napenda kukushukuru sana kwa kuendeleza na kutunza kundi la Mungu hapa, na kipekee sana Mwinjilisti Alpha Tenga ambaye umekabidhiwa mtaa huu na wazee wa ushirika wa mtaa huu. Asanteni kwa kutunza kanisa la Mungu hapa. Na Mungu awatie nguvu na tena awawezeshe katika kutimiza kusudi lake. Kipekee sana Mwinjilisti Richard Moshi, mtoto wa hapa nyumbani. Nimefurahishwa sana. Katika dayosisi yetu na jimbo letu tuna watumishi wengi ambao wako diaspora, ambao unapenda nyumbani, unakuja si tu kuhubiri neno la Mungu, lakini kujitoa kwa hali na mali. Mungu Bwana akubariki na kukuongeza. Na asanteni ninyi ambao mmefuatana na mtoto wetu Richard, ambao mmefuatana naye, tunawashukuru kwa kumpa company. Karibuni sana Kyele. Naomba msipoteze neema hii ambayo mmepewa na Bwana. Amen. Hata kama una kazi nyingi sana, tenga muda, hakikisha kwamba itumie nafasi hiyo, Bwana atasema na maisha yako. Amen. Ninapenda kuwashukuru sana timu ya ndugu yangu Richard. Kule Dar es Salaam kuna viyoyozi, ungeweza kusema huko kile nikafanye nini, lakini unakumbuka nyumbani. Mungu akubariki sana. Kyele maana yake ni kitakatifu. Watu wa Kyele sijui kama mnajua kama mna baraka kubwa sana hapa, sina hakika.
Jambo la kipekee sana kukaa mahali patakatifu, si ni kweli? Hebu fikiri unakaa patakatifu hapa alafu bado unaandalia patakatifu kwa Baba yetu mbinguni. Yaani unaanza kufanya mazoezi hapa ya kuwa mbinguni kabla hujatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo litunzeni jina hilo, lakini mliheshimu kwa utumishi na kwa imani, na watu wote wajue kwamba mahali hapa ni patakatifu. Kwele chulo hiyo, na mtu yeyote asipanajisi mahali hapa kwa namna yoyote. Ukifika hapa ujue ni mahali pa takatifu. Mambo ya mabaya, makelele ya aina yote, unajisi yasiwepo mahali hapa. Kwa sababu hapa ni patakatifu. Amen. Ndugu zangu, hii niliyoisoma ni habari ambayo ni simulizi ambalo wengi wetu wasomaji wa Biblia tunalifahamu. Ukisoma mistari iliyotangulia utakubaliana nami ya kwamba huyu mtu aliyeponywa upofu, Yesu alimponya kwa jinsi ya ajabu. Unajua Yesu alitenda miujiza kwa njia mbalimbali, si kwa njia moja. Na safari hii maandiko yanatuambia kwamba alitemea mate kwenye vumbi, akatengeneza tope, alafu akampaka usoni kwenye macho yake, akamwambia kajioshe, kanawe katika birika la Siloamu. Na akaenda akanawa, akarudi akiona. Bwana asifiwe sana. Sasa alipokuwa amerudi anakiona, watu wakamuona anaona, wakamhoji. Mafarisayo wakaingilia kati, kwa sababu waliona huyu mtu anayefanya vitu hivi watu wanamwandamia, wanamfuata, umaarufu wao unapungua. Wakamfuata wakamuuliza mzazi wake kwanza kwamba hebu tuambie huyu mtoto wenu namna gani? Hivi kweli ameponywa kweli? Wakamwambia ni kweli huyu mtoto wetu alizaliwa akiwa kipofu kabisa, na ni kweli kwamba sasa anaona kabisa, anaona, na ametuambia kuna mtu amemponya, sisi wenyewe hatumjui, lakini yeye ni mtu mzima, anajua kuzungumza. Hata kama alikuwa haoni, anajua kufanya nini? Kuzungumza. Kamuulizeni yeye, atawaambia kilichompata. Maandiko yanatuambia wakamfuata huyu kijana, wakamuuliza maswali ya ajabu ajabu, ya kumkatisha tamaa, ya kumtisha, lakini yeye alisimama imara, akawaeleza mara moja, akawaeleza mara ya pili. Sasa walipomtikisa mara ya pili, akawauliza, hivi na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Mbona mnanihoji hoji? Wakamwambia sisi ni wanafunzi wa Musa. Unajua Musa wakati ule ndio alikuwa mwenye jina, si ndio? Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi wa Musa unaonekana kama mtu wa maana sana. Lakini wakasema sisi huyo mtu hatumjui, sisi ni wanafunzi wa Musa. Huyo mtu hatujui atokako. Hatujui. Hawa ni walimu wa dini, unajua. Ni kama wachungaji na wainjilisti. Lakini hawajui Mwokozi ametoka wapi. Na huyu bwana wanamwambia tena, tunajua huyo mtu ni mwenye dhambi. Ni mwenye dhambi. Na maandiko wanajua, maandiko yanasema ya kwamba mwenye dhambi hawezi kufanya vitu kama hivyo isipokuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe. Kumbe ukimcha Mungu unaweza kufanya vitu vya ajabu. Si unajua? Ukimcha Mungu unaweza kufanya vitu vya ajabu. Siende huko, lakini nataka kuambia mahojiano haya yakaendelea. Yakaendelea. Sasa huyu aliyekuwa kipofu akatoa ushuhuda kwa ujasiri, haogopi huyu ni mchungaji, sijui ni mkuu wa jimbo, sijui ni nani. Akatoa ushuhuda akasema, nilikuwa kipofu, sasa nafanyaje? Nilikuwa kipofu, sasa naona. Kwamba huyo aliyeniponya kwanza mimi mwenyewe simjui, lakini kwamba ameniponya ni hakika. Ni mwenye dhambi, ainijulisha, sio hoja yangu, sio kazi yangu kujua ni mwenye dhambi. Nachojua nalikuwa kipofu, sasa ninaona. Haleluya. Bwana asifiwe. Kipofu aliyeponywa anathibitisha kwamba Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Ana uwezo kabisa. Tena ana uwezo wa kubadilisha mambo magumu ambayo wanadamu wengine hawawezi kuyaelezea. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hili ni tamko la kushangaza ambalo linaonesha nguvu ya Mungu katika kubadilisha hali zetu. Tamko hili la huyu bwana aliyekuwa kipofu. Hata kama tuko katika hali gani ambazo watu walishatuwekea alama kwamba ni Ni matatizo yetu ya kudumu. Kumbukeni, huyu alikuwa ni mtu ombaomba, anayekaa mahali kipofu, asiyeona, akiomba asaidiwe na watu. Na watu washasema huyu mtu ni kipofu, tunajua tena amezaliwa akiwa kipofu. Ndugu zangu, Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tunayoyaomba, na watu wakashangaa, na tena wanaweza wasiamini. I tell you, wanaweza wasiamini kabisa. Wanapokuona hali yako wanasema, sisi tunajua ulivyozaliwa. Wote hamna. Nimesema kwa lugha, Bwana asifiwe. Toka ukiwa mchanga tunakujua. Kwa sababu wewe kama huna macho ya rohoni, you are limited. Unaweza tu kuona hapa, lakini mtu mwenye macho ya rohoni anaona mbali, mbali sana, wala huwezi kufika atakapofika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anafungua macho yetu ya kiroho ili tuweze kuona ukweli wa nuru ya Mungu. Amen. Unaweza kusoma Biblia ukaisoma ukakariri ukashika mistari yote, lakini bado hujaona. Unaweza kabisa. Unaweza ukasoma ukapata madigrii ya theolojia bado ukawa huoni kabisa. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Wala usije ukasema mimi nimebobea katika Injili. Unaweza kweli kabisa usione mambo ya rohoni mpaka Bwana afungue macho yako ya rohoni. Na akikufungua hakika ukiona hutazuilika, kwa kuwa unaona. Bwana asifiwe. Hutazuilika, hakuna atakaye kuzuilia. Hata kama watu wanaona kama vile unafanya maigizo hivi, vile wewe unavyoona wengine hawawezi kuona. Si ni kweli ndugu zangu? Ndugu zangu, imani ya huyu mtu kipofu inampa ujasiri na anaonesha ya kwamba huyu mtu ni hakika amemfanyia jambo. Licha ya shinikizo kutoka Mafarisayo, huyu kipofu hazuiliki, anashikilia ukweli wa kile ambacho kimetokea. Ni Mafarisayo ni watu ajabu. Yaani wanamuona kabisa huyu mtu alikuwa haoni, Simple. Alikuwa haoni, amekaa pale mlangoni, anaweka mkono, tunampa sadaka kila Jumapili. Amesimama anatembea mwenyewe, anaona. Alafu eti wanaweka hoja, tuambie amekuponyaje? Sio kweli. Huyu atakwambia kule mbele. Imani yake ni mfano wa jinsi tunavyopaswa kusimama imara katika imani yetu, hata kama tunakumbana na upinzani na changamoto yoyote. Unajua, unaweza kumpa Yesu maisha ukabadilisha maisha yako kabisa, alafu watu wakasema, wapi bwana anafanya maigizo. Wewe songa mbele. Bwana asifiwe. Wako watu baada ya kukutana na Yesu na kutendewa na Yesu walichotendewa, wakikutana na upinzani wanakimbia. Wako pia wanatendewa mambo ya ajabu. Mungu anawageuza, anawafanyia vitu vya ajabu, alafu wanatikiswa kidogo, wanakimbia. Wewe ng'ang'ana na Yesu.
Amen.
Tena utoe ushuhuda bila woga. Bwana asifiwe. Kwa nini? Wewe ndio umetendewa. Wewe ndio unajua kitu ambacho nini Bwana amekutendea. Watakuuliza maswali, wewe waambie nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimepotea, sasa nimepatikana. Sababu watakuona unakuja kanisani, si ndio? Walikuwa wamezoea unaenda kilabuni, unashinda huko mataputapu, unachafuka, wanakuona ibadani, wanasema, naona kujaga. Ndiyo, yes, nilikuwa nimepotea, sasa nimepatikana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Mimi nilikuwa ni mnyonge, sasa nina nguvu. Nina nguvu. Nilikuwa masikini, sasa ni tajiri. Bwana asifiwe. Kabisa. Walikuwa wamekuzoea huna kitu, kapuku. Wewe tindofo. Nuke rangu hiyo hiyo wote Januari mpaka Disemba. Sasa Bwana amekufungua macho, umeona fursa, unatokeza kama watu wengine, kama wanaume wengine na wanawake wengine washoka, wanasema kwanza yeye na iwa, adhaiwapo alikuwa maskini, amekuwa tajiri. Unajua nikwambieni, unaweza kukaa hapa Kyele usione fursa zozote, uko kipofu huone kabisa. Na Bwana akakugusa, ukaanza kuona, zikaanza kuingia verege verege, zikaingia. Ulikuwa unatumia hela ovyo ovyo, Bwana amekuweka, amekupa njia, amekupa maono. Umeanza kuona, ukaanza kutunza system ya maisha yako, wakakuona na tai unapiga, na suti unavaa, unaanza za mtumba, baadaye unavaa mpya. Wanasema, "Banye, ndio waku hajaiba ameona." Bwana asifiwe. Alikuwa kipofu sana, kwa nini? Anaona, anaona.
Anaona kabisa. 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 Ndugu zangu wapendwa, walikuwa na matembea chechemea na fimbo. Alafu wanashangaa unakuja fimbo umetupa huko unatembea. Anji nulingako ama wakina Richard wamekufanya uigize hapa. Na alikuwa mgonjwa, sasa ni mzima. Bwana asifiwe. Kwa nini kuna wengine wanataka ule kuugua tu mpaka usikie umetangaziwa ile tangazo RIP? Si unajua eh? Wanapenda sana wengine kushare RIP. RIP. Alikuwa nimekufa niko hai. Amen. Haleluya. Sababu watu wengine wakisikia amelazwa hospitalini, sema ni ndiye ahenda. Lakini hamjasikia habari, wakisikia kilewi, sema hii manga inaita ameenda, hata kama sio yeye. Na alikuwa mgonjwa, sasa ni mzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuwaambia watu wasiamini, wacha wasiamini, wewe ni mzima, songa mbele na Yesu aliyekuokoa. Sasa ndugu zangu, tulikuwa tunaabudu kwenye mahema hapa. Tulipoanza habari ya kufungua mtaa, tutafunguaje mtaa? Zikaja hoja, kwa nini tufunge mtaa? Huko kuna nini? Tutafanya nini? Mtaa umeshafunguliwa. Bwana asifiwe. Tutakaa kwenye hema mpaka ina pepo na mvua na jiji. Tutajenga nyumba ya Bwana. Tumejenga siko hapa? Na bado tutamjengea Bwana hekalu la kisasa. Na kuna watu wengine hawaoni, ila kuna wachache ambao Bwana amewafungua macho, wanaliona kanisa lililokamilika zuri la kisasa. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuona kama hujafungulia macho ya rohoni. Lazima Bwana amekupaka matope, ukanawa upya kwa neno lake na ukaona nguvu za Mungu. Wewe nikwambie, wewe umekaa hapo nyumbani, wewe mwanafunzi umekaa hapo shule. Sema mimi shuleni hapa nasindikiza wenzangu jamaa, sinaga akili. Nakuaga wa 40. Napataga namba za viatu. Bwana akikufungua una A mpaka mwisho wa masomo yako. Kwani wenye vichwa vya A wametoka Ulaya? Si ni hapa hapa? Na wewe mwanangu nikwambie, Bwana akifungua macho yako utaona uwezo Mungu aliweka ndani yako. Na sisi watu wa Kyele tunaweza tukajiona ni wachache. Hiyo BOQ kubwa hivyo, milioni sijui 700, tutapata wapi? Mkifunguliwa uwezo wa Mungu mkauona, mtashangaa jinsi Mungu ataweka nguvu kwenye mikono yenu, na watu Bwana atawaita watu kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, atawaleta akiwaunga mkono. Utashangaa kazi hiyo itaota kama uyoga kabisa. Nyinyi tulieni, Bwana ashike macho yenu. Bwana asifiwe, awafungue muone. Na Bwana juma hili hapa tunalo la Mungu litakalofungua macho yetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mimi hapa napiga ufunguo tu, mchana mtashangaa moto utakaowaka hapa. Amen. Huu mkutano haujaanza, huu sio mkutano, hii ni ibada. Bwana asifiwe. Hii ni jina lako, hii ni ibada. Mkutano baadaye. Msije mkafikiri mkuu wa jimbo alishatoa mkutano, mkutano bado. Hii ni ibada. Bwana asifiwe. Mchungaji mkuu wa jimbo anaweka msingi tu, baadaye injili itashuka hapa. Amen. Bwana amewaandaa watumishi wake, atasema na sisi. Ndugu zangu, yule kipofu hakuwa na hofu ya kushuhudia kile alichopata. Alikuwa na ujasiri wa kusema ukweli mbele ya wale waliokuwa na mamlaka. Tunapaswa kuwa na ujasiri wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu mahali popote bila kuogopa chochote. Ukikutana na Yesu katika maisha yako, mimi nataka nikuhakikishie hutabaki kama mwanzo. Yesu anakutana na wewe njiani ukiwa kipofu. Akishakutana na wewe hutabaki kipofu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema aliye na mwana ana ushuhuda. Amen. Huwezi kuwa na Yesu ukakosa ushuhuda. So lazima akutendee kitu, lazima akutendee kitu. Lazima. Lazima. Na mimi nikwambie, unaweza ukasema hao ni wahubiri tu, ndivyo wanavyosemaga. Sio wanavyosemaga. Bwana anasema na watu wake kwa Roho wake Mtakatifu, anawaponya watu, anawahuisha watu, anawaokoa watu kabisa. Anawaokoa watu, anawafanyia miujiza mikubwa kabisa. Wanaweza kuwepo watu wanafanya maigizo. Usiangalie maigizo ya watu, mwangalie Yesu. Bwana asifiwe. Hata kama watu wanafanya maigizo, ujue Yesu anaponya. Ujue Yesu anaokoa. Ujue Yesu anasaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mafarisayo, na inawezekana kati yetu kuna Mafarisayo, si lazima wawe wachungaji. Mafarisayo ni ile roho ya kwa nini, kwa nini, kwa nini ni wao wanapata sifa. Niwaambieni, Bwana alimwaga Roho wake Mtakatifu, akamwaga kwa watu wote. Unisikize vizuri, alimwaga Roho wake Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hana mipaka wala hachaguliwi pa kuingia, anaingia apendako. Amen. Na akimwagwa Roho Mtakatifu anamwaga vipawa, karama, anamwaga kwa kila mtu. Na kila mtu ambaye Bwana amempa Roho Mtakatifu wake, akikitumia kipawa chake, haijalishi ana elimu kubwa kiasi gani ya dunia, lakini kwa sababu amekuwa mnyenyekevu, Bwana akaweka vipawa ndani yake, anaweza kuleta mambo ya mbinguni hapa na ukashangaa na ukasema huyu mtu amesomaga wapi? Si ndivyo walivyomuuliza? Amesoma darasa gani? Na eti mahali hia anajua kusoma na kuandika, na eti Kiingereza anajua systematic theology. Utapata na systematic yako, watu wanakwenda mbinguni, watu wanafunguliwa. Mafarisayo wakasema huyu mtu tunamjua, babake tunamjua, seremala tunamjua. Nataka nikuambie, kama una roho ya kifarisayo, acha kwa jina la Yesu. Hata kama uamini, basi sikiliza polepole tu, alafu ukashike kwa mkono wako, kajaribu kugusa jicho lake hivi, nuonda, utashangaa kama atakuangalia bado umefisha kidole hapa, uone kama anakuangalia. Akitoa ujue amepona. Bwana asifiwe. Na wewe mpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako, akupe kukuonesha mambo makubwa. Na mimi niwaambie, usichelewe kuja kwa Yesu. Kwa nini? Unaweza kuja kufunguliwa macho ukiwa mzee. Ananya ngubi. Unaweza kuja kufunguliwa macho ukiwa mzee, na ukiwa mzee utalaani kweli kweli. Utasema sina furaha katika, sina furaha. Kumbe mimi nilikuwa mhubiri. Mayo dumukore sema limfo. Nole ndakura. Unajua hata mmoja umegundua jioni usiku wewe ni mhubiri. Ndio umefunguliwa macho, wewe ni mhubiri. Unakuja kuzungumza watu wa wakase kajiba ili bado nayo. Funguliwa leo, Bwana asifiwe. Utumie vipawa leo. Acha kuweka kusema raha wa vijana. Richard Dhomichi. Nyache soma Dhomichi. Nyalifa manacho otenga dhomichi. Uwe michi, lakini ufunuo wa Bwana uko juu yake. Neema ya Bwana iko juu yake. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikuwa maskini hawana kitu kabisa, lakini leo wana support kazi ya Mungu. Sema hey, nakushega shega nao de leo. Na wode. Na wode jiko sana wode. Amezipata wapi? Bwana amefungua macho yake. Akaziona fursa akazishika, na leo anaanza kusaidia kanisa la Mungu, anaanza kusaidia wahitaji. Wewe utabaki kusema hey, Freemason. Freemason ye, weda. Utabaki kwa mhubiri wa Freemason ukiwa unaishia kwa maskini. Wakati mwingine amefungua macho akaona fursa. Kwa nini? Bwana ameondoa upofu wa macho ya kiuchumi, akamuonesha fursa, akapambana. Bwana asifiwe. Na Mungu akamuinua kutoka utukufu kwenda nini? Sio alimwambia umeona? Basi mpe Mungu utukufu. Tunampa Mungu utukufu hata hivyo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ndugu zangu wapendwa, hata kama kuna vikwazo vya kidini na mila za kibinadamu vinavyoweza kutufanya tusione wema wa Mungu maishani mwetu, tutie mashaka, tukatae na tusimame katika wito wetu. Wanaweza wakasema ifo kishari cha luke mpate mwinjilisti fo. Mambo ya rohoni si uko wetu. Kwa wetu tuna mila zetu. Waambie Bwana amenifungua. Bwana amenionyesha neno. Bwana asifiwe sana. Bai mbaya yeye matajirifo, basi mimi tajiri wa kwanza. Hata kama ukoo wangu mzima ulikuwa una matajiri, mimi nitakuwa matajiri wa kwanza. Unajua watu wengine wanafikiri matajiri wanakwenda jehanamu eh? Wasema tajiri yule bora tajiri kupita kwenye nini? Tundu la sindano kuliko kuingia kwenye nini? Kwenye ukundi urundapo undunuhende ruehu. Nakwambia utakosa mbingu na hapo utakosa pia. Na wale matajiri uliosema hawa watakwenda jehanamu ndio wanakwenda kutunza high table ya Bwana na wale waliompokea Yesu. Kwa nini? Walitambua utajiri wao unatoka kwa nani? Si ni Bwana Inasema nawapeni nguvu za nini? Za kupata utajiri. Na nguvu za utajiri ziko wapi? Kwenye mkono. Bwana asifiwe. Utajiri wa mwanadamu yote uko wapi? Kwenye mkono. Kwa nini Bwana amesema atazibariki kazi za nini? Na kila atakachokigusa mtu anayempenda Mungu, Bwana atakibariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Si ndio maandiko yanasema? Anasema kila atakachokigusa kitapata nini? Baraka. Na wewe hujawahi kuona wageni wanakuja mahali alafu wanapata maendeleo makubwa, lakini wenyeji bado wanakaa nyuma. Unafikiri ni jambo gani hilo? Hilo ni jambo la kiroho kabisa. Mgeni anakuja anaona kabisa, anafunguliwa, anaona fursa. Lakini mwenyeji anasema hapa kuna baridi. Kuche dochi ndovo. Hapa wote nini? Lakini mwenzako anaotesha, anavuna. Huyu anavuna sio bure. Kuone kinaochana kio, anachana kio. Mpaka kwa kuruhusu. Mwambie jirani yako usikubali. Mwambie usikubali. Hata kama watu kukatia tamaa, usikubali kukata tamaa, songa mbele. Kuna watu walifunguliwa macho, wakaanza maisha mazuri ya kiroho. Bwana aliwafungua macho yao, wakampenda Bwana, wakaanza kumtumikia. Alafu wakatikiswa tikiswa, wakaambiwa tutaona utafika wapi. Wakarudi nyuma, wakaacha. Na wanasimulia wanasema acha, acha tu, walingatia tamaa. Ukishaanza safari usirudi wapi? Nyuma. Songa mbele. Bwana asifiwe. Wewe songa mbele. Sasa nimalizie hapa kwa gharama. Ziko gharama za kufunguliwa macho. Ziko gharama. Usifikiri ukishaanza kuona ni raha tu. Kuna gharama. No, unaona nazo si utaona ambavyo hujawahi kuviona, si ndio? Ungesema ningejua ningefungua tu macho nisione vitu hivi. Umeshaona. Bwana amekupa nguvu ya rohoni, pembua. Amen. Kipofu baada ya kuponywa wakamsuka suka, wakamsuka suka ili atangaze. Sasa unajua akitangaza hajapona, watu watamwamini nani? Hawatamwamini Yesu. Lakini akasimama imara mpaka mwisho, wakamshindwa, wakamtenga na sinagogi lao. Ukishaona wasioona watakutenga. Na hata wakikutenga, madhali unaona, songa mbele. Bwana asifiwe sana. Songa mbele na uwaombee Bwana wafungue macho yao ili waone kama wewe. Utatengwa, utakataliwa, unaweza ukabezwa. Msharika mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nimeacha kuchangia sasa kazi ya Bwana. Kwa nini? Kwa mtaani wananisema sana. Wananisema, mara wanasema hela zangu za Freemason, mara hela zangu sijui nimetoa kafara babu, sijui bibi, sijui nani, yule mtoto wangu wa kwanza aliyekufa nilimtoa sadaka, nimekufa moyo. Usife moyo. Bwana asifiwe. Kwani wajengea omba? Unawajengea wao? Si unamjengea Bwana? Songa mbele. Hata akiwa ni mtu wa nyumbani kwako anayekukatisha tamaa, wewe songa mbele. Sababu anayeona ni wewe. Haleluya. Hata kama wakikutenga, Yesu ni Bwana wako. Ni nani atakaye kutenga na upendo wa Mungu? Hayuko. Wala hajazaliwa na wala hatazaliwa. Kupona macho ni neema ya Mungu. Ndio maana tunasema neema ya Kristo inatuwezesha. Huyu Bwana unayeona hakuna popote alipojigamba akasema, yani nilivyokaa pale nilivyomsikia Yesu nilimshika mara moja akanifungua macho. Anasema najua naona, hata aliniponya hata sijamuona vizuri. Hii ni kusema ukipata kuona ujue ni neema ya nani? Ya Mungu. Tukimjengea Bwana hekalu hapa, wala tusiringe wala tusijiinue. Na waambieni, kwa kawaida mitaa inayozaliwa baadaye inakuaga na nguvu kuliko mama. Inatokeaga hivyo. Maana neke upata nguvu kutande. Si ni kweli? Sababu anazeeka. Anazeeka, nguvu za mwili zinafanya nini? Ukipata nguvu mwanangu, usimdharau baba yako. Nguvu ulizonazo ni neema ya nani? Ya Mungu. Wala kupona kwako, wala kuona kwako si kwa nguvu zako, ni kwa neema ya nani? Tutajenga nyumba hapa nzuri ya kisasa, tusiinue macho.
Tusijigambe, tusijisifu, tuseme Mungu tunakupa sifa na utukufu. Amen. Bwana kama amekuinua kwenye nyumba yako, amekufungua macho kuliko wanafamilia wengine. Inawezekana ndugu zako bado wako gizani, lakini wewe peke yako Bwana amekuinua, amekufungua macho, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kijamii, yawe ni ya kiroho. Amekufunua ukatambua macho ukatambua mambo ya rohoni, ukawa mbele. Usijiinue, iwe ni sababu ya kujishusha, wala usitangaze. Usiwe kama Mafarisayo wanaopita na kanzu sokoni na kufanya ishara za misalaba sokoni ili waonekane ni watakatifu, wala watu wasijue. Bwana asifiwe. Huyu aliyeona wala hakuwa anatangaza, ni vile walimuuliza. Kama wasingemuuliza asingesema, lakini walimhoja ikabidi aseme. Na wewe Bwana atakufanyia muujiza. Na tutaomba hapa sasa hivi, tutamuita Mungu. Kuna mahali ambapo una upofu, labda katika ndoa yako, labda katika shughuli zako, labda katika biashara, huoni nuru. Tutaomba hapa na Mungu atakufungulia njia. Ukifunguliwa njia, usijiinue. Mwambie Bwana asante kwa neema yako. Ndugu zangu wapendwa, ninapomalizia mahubiri yangu, ingawa kuna gharama ya kupokea neema ya Mungu, Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo kwamba tusiache kushuhudia na tusiondoke tulipo. Piga picha. Kuna washarika wa Kiluteri, sijui kule Dar es Salaam mwinjilisti. Huku kwetu washarika wakienda kwenye mikutano ya Injili iliyoandaliwa na makanisa mbalimbali, wanazama, hawarudi tena nyumbani. Wanaenda, wanapata neema, wanafunguliwa labda, wanaponywa labda, wanabaki huko, hawarudi tena. Na kule wanaingiziwa sumu, wanaambiwa hilo kanisa sio la kiroho, hilo kanisa halimjui Mungu. You see? Na anabaki kule. Ule ushuhuda unabaki kule. Watu wake wa nyumbani wanabaki katika hali aliyowaacha. Huyu bwana aliyefunguliwa macho yake hakuondoka nyumbani. Amen. Alibaki akiwashuhudia ndugu zake, hata kama hawamuelewi. Aliwaambia mimi naona. Bwana asifiwe sana. Na wewe baki nyumbani, acha kutangatanga. Kuna watu wanajaribu kusali pale, anasali pale, anasali pale, haitakusaidia. Unajua matokeo yake nini? Utakuwa na washako ya kiroho. Kwa nini? Unakula kidogo hapa, hujashiba kidogo hapo, chamburu, chimburu. Mburu jenga mara dai kama dai kama dai. Ili kile hajamaliza anang'ata lingine. Tulia kama kondoo. Bwana asifiwe. Tulia, ulishwe, ushibe. Amen. Acha kuzunguka, utajikuta. Na mimi tuna ushuhuda watu wengi katika utumishi wa mchungaji Urio, utajua kuna washarika ambao walifunguliwa macho wakaokoka, wakaanza kutangatanga. Mwisho wake wamejikuta hawana kitu moyoni tena. Kwa nini? Shetani anaweza kukutumikisha wewe ukafikiria kwamba unatumika rohoni kabisa. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Hataki watu waweze kuona hapa. Tumemgundua katika jina la Yesu tutaona. Ukishaona udhaende. Unajua nikwambie, ukiondoka wewe ni mbinafsi. Unajua kwa nini? Umeacha vipofu nyumbani, alafu unaenda kukaa na watu unafikiri wanaona. Unawacha ndugu zako wanafanya nini? Wanapotelea shimoni. Kumbe ungebaki ukawavuta kwa nani? Kwa Yesu. Na Yesu akawatendea nini? Muujiza. Simameni nyumbani. Kaeni kuyo kani. Na wewe sio wale wanaenda wakio wawie kani. Kuna wengine wanasema ngoja tuangalie wakijenga likiisha njiu ya njoo urudi tujenge pamoja. Amen. Tukiwa wengi si kazi ni nyepesi? Waambieni mgoa kwa mwawese uya kuyo uya kani. Kuna mtu anapenda nyumba, anapenda kwa jirani kuliko nyumbani kwake. Si unakuwa mtu wa ajabu. Yaani wewe unapenda kwa Mrema kuliko kwa Moshi. Sasa mimi jamani, wakina Mrema wanawapenda bwana. Nataka kuhamia huko. Basi tutakupa kichongo huku huku nanga kichongo. Uwe Mrema, hatuna neno, si hatuna uchoyo. Ukija tunakubadilisha, tunakupa kichongo. Unakuwa Mrema. Bwana asifiwe. Na sisi tunaongezeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ndugu zangu.
Nataka niombe sasa. Inatosha niliyozungumza. Naamini umeona na Bwana amekufungulia kitu moyoni mwako. Na kuna mahali ambapo Bwana anataka kugusa macho yako ili uweze kuona. Usione aibu kumwambia Bwana, sioni. Sioni Bwana. Kwenye ndoa yangu sioni. Unajua unaweza kukaa kwenye ndoa ukasema hivi mkachuni dhaidi kanyimka huko da. Yaani unakaa na mtu kwenye ndoa miaka inapita 20 bado hujaamini ni mke wako. Miaka 20 unampima tu miaka 20. Bwana akikufungua macho atakuonesha kwamba huyu ni malaika Bwana amemweka kwenye maisha yako. Na pasipo huyu maisha ulionayo usingekuwa nayo. Atakufungulia macho na upendo wako utakuwa wa tofauti na katika maeneo mengine ya maisha yako. Hebu usimame kwa miguu yako nipate kuomba pamoja nawe. Roho yangu na jinsi wewe ulivyo, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Kwa moyo wako, kwa moyo wako mwambie Bwana akufungue macho yako ya rohoni. Mwambie Bwana, nifungue macho. Kuna eneo fulani ambalo umeona giza, mwambie Bwana, nifungue macho yangu. Usinitazame mimi, mtazame Bwana. Mwambie Bwana, nifungue macho nipate kuona, nipate kuona tena, nione nguvu zako, niuone uweza wako. Mimi mwenyewe siwezi kujifungua macho yangu, siwezi kujitakasa pasipo msaada wako. Ninakuomba Bwana unifungue macho yangu, ikiwa ni katika ndoa yangu, ikiwa ni katika biashara yangu, ikiwa ni katika mahusiano, Baba, nakuomba unionyeshe njia ili nione uweza wako, nione nguvu zako. Ninajua hakika ya kwamba Bwana ulivyotenda kwa yule kipofu waweza kutenda hata sasa kwangu. Mimi nakutegemea na kukuamini. Nimekuja asubuhi ya leo ili Bwana useme na roho yangu, ufungue moyo wangu kabisa, niweze kuona utukufu wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo umeliweka hapa asubuhi ya leo. Asante kwa yule mmoja ambaye Bwana amekusikia na kwa Mungu wetu anatamani kuona, mpe kuona sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, muoneshe utukufu wako katika ulimwengu huu, utukufu wako kule mbinguni. Fungulie macho yake Bwana aweze kuona yale ambayo hakuwahi kuyaona toka utoto wake, toka alipozaliwa hakuona haya. Bwana, muoneshe sasa Bwana, ili akutukuze, ili akuinue, ili akusifu siku zake zilizobaki. Baba Mtakatifu, na kuomba hata mmoja aliyekuamini na kukutegemea asibaki kama alivyoingia, atoke na uwezo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tuseme wote, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelisikia, nimelielewa, nimeliamini. Kama ulivyomponya yule kipofu akaona nuru yako, ninakuomba Bwana ufungue macho yangu, macho yangu ya rohoni, nione nuru ya neno lako, ili nisipotee tena njiani, bali nikufuate siku zote za maisha yangu, kwa kuwa nimetambua wewe ni kweli, ni njia, tena ni uzima. Ninakupokea Bwana na kukuamini na kukukubali. Asante Bwana kwa kunipa kuona tena na kurudishia sifa na utukufu, kwa sababu ni wewe umetenda. Naomba hivi na kuamini katika jina la Yesu Mwokozi na Bwana wangu. Amen. Amen. Amen.
Sema roho yangu jinsi wewe ulivyo.
Atakayeyasikia maneno haya ya uzima na kuyaweka ndani ya moyo wake, ili akaendelee kuwa chemichemi ya maji ya uzima. Amen.
Bwana kae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi wote mnaomtegemea. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ikiwa tumesimama hivyo hivyo, tunatoka na wimbo namba 59. Na tume wajulishe jina lako mpaka mwisho wa dunia,
Wajulishe kamati ya maendeleo wote.
ukubali sisi kwa kazi utume. Kila kitu hutakasika kwa njia ya neno la Mungu na maombi. Kazi hii ambayo Bwana ametupa kibali watu wa nyakati hizi kuufanya, basi tunamuomba Mungu akubali kazi yetu, tutakapoifanya tuifanye kwa jina lake, iweze kumzalia matunda. Bwana anasema kwa kinywa cha nabii Hagai, pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Amen. Wapendwa wa Kyele na washarika wote wa Lowasi, Bwana anatukumbusha asubuhi ya leo wote kabisa, aliye mkubwa na aliye mdogo, tupande mlimani tukakate miti, tuilete hapa, tumjengee Bwana nyumba. Na Bwana ameahidi ya kwamba tukimjengea nyumba ataifurahia. Bwana asifiwe. Na Bwana akifurahia nyumba ambayo tumemjengea, uwe na hakika na wewe utayafurahia maisha yako, kwa sababu Bwana atakubariki wewe na nyumba yako. Kwa kila mmoja ambaye amefika hapa, wale watoto wa safarini na mahali pengine, wa Kyele, wa Lowasi, marafiki, majirani waliosikia sauti hii, basi waje tuungane, tukate miti, kila mmoja kwa uwezo wa mti atakaoweza kuukata. Bwana hata kudai mti mkubwa zaidi ya uwezo wako. Upande ukate mti ulete, na ujue mti huo unakwenda kuukata ni mali ya Bwana, na nguvu za kuuendea mti huo ni mali ya Bwana. Ndiye Bwana akupae nguvu za kupanda mlimani. Upande mlimani ukakate mti. Wale wenye watoto mikoani, waambieni watoto wenu wapande mlimani wakate mti, ili waje kwa pamoja tumjengee Bwana nyumba mahali hapo, na itakuwa baraka kwa kizazi hiki cha leo na vizazi vingi vijavyo. Bwana atubariki na ibariki kazi yetu.
Ya mikono yetu na ya nyumbani mwetu. Tuombe. Mungu mwema na mtakatifu na Baba yetu, tumesimama mahali hapa katika hii ardhi uliotupa na wewe mwenyewe uliumba kwa mkono wako. Na tena mahali hapa tulikusanyika mwaka jana mwezi Januari, tukafungua mtaa mahali hapa. Na mahali hapa Mungu ambapo panaitwa patakatifu, kwa maana wewe uko hapa, umetukubali tupajenge nyumba itakayoitwa kwa jina lako. Basi Bwana, tunaomba ukubali kazi ya mikono yetu ili tukutumikie, na vizazi vijavyo vitakapokuja viseme mahali hapa palikuwepo na watu waliokupenda, waliokucha na kukutumikia. Basi Bwana, tunakuomba uibariki ardhi hii, mahali ambapo wewe umeruhusu tukujengee nyumba, ili kazi hii ianze na imalizike kwa utukufu wako. Ukawalinde mafundi na wasaidizi wao watakapofanya kazi hii, uwalinde na ajali, ili wafanye katika hali ya utulivu, wafanye kazi kwa amani na furaha na kwa uweledi na kwa ustadi, wakiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Wasikosee vipimo, lakini wafanye kwa uaminifu, na kazi hii ifanyike kama vile Bwana ulivyokusudia. Bwana, tunakuomba sasa uikubali kazi hii katika jina lako takatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mimi sasa kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa lake, ninapiga rato kama ishara ya kuanza kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu mahali hapa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pigie Bwana makofi mengi kabisa. Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba fundi mkuu atakayehusika kwenye kazi hii. Fundi, nakukabidhi vifaa hivi kama ishara ya kuanza kazi. Na Mungu akutangulie wewe na timu yako ili kazi hii ifanyike vizuri kwa weledi wa hali ya juu, lakini kwa uaminifu, Bwana akiwatangulia. Karibu na hongera sana.
Makofi na vigelegele.
Lakini najua mtachimba rato hii. Sogea hapa upokee baraka. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa njia hiyo niseme kwamba kazi ya ujenzi wa kanisa hili imezinduliwa rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumshangilie Bwana kwa vigelegele vingi.